Bwana, hawa ndo wasanii 10 wa Bongo Movie waliofariki ghafla kwa ajali au ugonjwa na kuumiza watu wengi sana waliokuwa familia zao au mashabiki wao. Nafasi ya 10 ni mwigizaji George Tyson. Huyo alikuwa mume wa Mona Lisa na walifanikiwa kuzaa mtoto mmoja aliyeitwa Sonia. Alifariki Mei 31 mwaka 2014 kwa ajali mbaya ya gari Dodoma. Nafasi ya 9 ni Mzee Small. Mzee Small alikuwa msanii mkongwe fani ya uchekeshaji nchini Tanzania. Mzee Small alifariki dunia Juni 7 mwaka 2014 katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mrefu. Nafasi ya 8 ni Mzee Manento. Mzee Manento aliakti movie kama Dar to Lagos, Fake Pastor na zingine nyingi. Alifariki dunia Novemba 1 mwaka 2014 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Nafasi ya 7 ni Salim Athman maarufu kama Tofa. Ni msanii mkongwe wa vichekesho vya lafudhi ya Kichaga. Alifariki dunia Machi 6 mwaka 2016 kwa ugonjwa wa kansa ya koo. Nafasi ya 6 ni msanii Sajuki. Sajuki alifariki dunia Januari 1 mwaka 2013 katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mfupi. Nafasi ya 5, Sharo Milionea. Sharo Milionea alifariki dunia ghafla kwa ajali mbaya ya gari Novemba tarehe 28 mwaka 2012. Nafasi ya 4 ni John Maganga. John Maganga aliigiza movie kama Mrembo Kikojozi na zingine nyingi. Alifariki dunia Novemba 12 mwaka 2012 katika hospitali ya Mwananyamala. Nafasi ya 3, Mzee Majuto. Mzee Majuto alifariki dunia Agosti 8 mwaka 2018 hospitali ya Muhimbili. Anakumbukwa kwa ucheshi wake wa movie zake nyingi alizofanya enzi za uhai wake. Nafasi ya pili, Kinyambe. Kinyambe alikuwa msanii star wa vichekesho Bongo Movie aliyekuwa na style ya kipekee. Alifariki dunia Mei 11 mwaka 2016 Mbeya kwa ugonjwa wa mapafu kujaa maji. Nafasi ya kwanza, Steven Kanumba. Steven Kanumba alikuwa star wa Bongo Movie na mwelekezaji aliyefariki dunia April 7 mwaka 2012. Kifo chake kilikuwa ghafla na hakuugua. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa habari kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.